Sasa mimi naweza nikasema inasikitisha kiukweli, tumsikitikie kidogo Madam Wema Sepetu kwa taarifa ambazo tumezipata zikiwa sio rasmi sana, lakini ndio hivi ambavyo vitu huwa vinaanza hapa nyumbani kwetu Tanzania, kwa sababu mapenzi bwana huanzaga na kasi sana, afu baadaye vitu huwa vinaisha. Wakati kwa dada yetu kule upande wa pili Tunda Cappuccino, tunaambiwa penzi lake kati yake yeye pamoja na Meja wa kuitwa Kunta limemalizika. Huku tayari Tanzania Sweetheart Wema Sepetu yeye pia na Whozu tunaambiwa jini mkatakamba kama amepita hivi. Embu isiwe kweli please, japo kwa taarifa za awali kabisa tunazokujuza, endelea kuitizama Hot Chamber hapa. Niko na undani kabisa wa taarifa hii hapa. Inawezekana ni moja kati ya watu ambao pia ulikuwa umeanza kuwa shabiki mzuri wa penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Nikupe pole tu kwamba hivi ndivyo tunavyojuzwa kwamba mambo yameharibika. Lakini pia tuliambiwa kwamba tayari madam alianza kutamba kwa best friend zake wa karibu kwamba Whozu bwana amesababisha, yani amerenga shabaha mkurungwa. So madam sasa hivi kama tayari ameanza kutafuna malimao na vitu kama hizo hapo. Sasa itakuwaje kwaje kama penzi tayari limeingia mdudu? So kesi inabidi unisikilize kwa undani, halafu utaniandikia pia ujumbe wako sasa hivi, ikiwa mimi ni moja kati ya watu ambao huenda hawajafurahishwa kabisa na historia ambayo tumeisikia siku hii hapa ya leo. Tunaomba tu ziwe story bana, au vipi? Ikiwa ni kawaida ama ni kamchezo ka kawaida sana kwa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kukutana na watoto wa kiume, kuhug, kukiss na vitu kama hivyo hapo, bado amekuwa ni kitu ambacho kinamng'ang'ania ama kumshikilia sana. Sasa nisije nikawa kama namtetea hivi, ngoja nipite na hiki ambacho leo nimetumwa nikujuze. Mimi pia ni moja kati ya wale ambao wanaumia umia fulani hivi na hiki kitu ambacho kimesikika bwana. Bana, kwa mujibu wa chanzo pia cha umbea ule deep kabisa, wanasema kumekucha jamani, umbea ndio huwa. Wanasema yani mambo yamenoga haswa, dada yenu kaachika tena, ambapo hii ndio taarifa iliyokuja kutushtua sisi hapa sasa kwamba dada yetu bwana tunaambiwa kaachika tena na yule jamaa ambaye alikuwa naye mwanzo, walikuwa na post video. Kuna jamaa, huyu jamaa bwana analembua sana bwana, sio kesi. Huyu jamaa alikuwa na Wema miezi ya nyuma hivi, alikuwa anaposti sana video akiwa naye pamoja, wana kiss na nini, na wengine wakatuambia ni best friend wake tu na vitu kama zile pale. Baada ya kuwa na Whozu jamaa kuweza kuonekana tena. Sasa tunaambiwa pia kwamba eti Mr. Ding Dong bwana amerudi kwa Tunda Cappuccino. Na jana tuliambiwa kwamba Tunda yuko single baada ya kuachana na Meja Kunta, na amekuwa akionekana pia sasa hivi anajiachia kwenye mahoteli na nini, na moja kati ya video ambayo aliposti na kushare na sisi alisema anaona kamwili ka uzazi kameisha, na akasema kanamalizika hivi, akasema mtapata tabu sana, kwa maana ya kwamba moto sasa unakwenda kuwaka, kazi tunayo sisi tukiwa kama wapambe au vipi bwana. So hivi ndivyo ametujuza Cappuccino Tunda kwamba kamwili kanarudi na nini, lakini taarifa ya huzuni ni juu ya Tanzania Sweetheart binti Lialia kwamba penzi lake yeye pamoja na jamaa anaitwa Whozu limeingia mdudu. Na kama ujuavyo pia kibongobongo bwana, mapenzi ya dada zetu hawa superstar celebrity yana vitu vingi sana, na tumekuwa tunahoji pia juu ya hizi story ambazo zinaendelea kwamba isije ikawa kweli walifanya kiki kama ambavyo tuliambiwa kwamba Vunja mwenye bei zake Freddy huwa pia anafanya hizi mambo bwana, ni kama aliweza kulipia ili Whozu aweze kutrend na aachie ngoma yake ambayo ameweza kuiachia siku za hivi karibuni tunafahamu, ambayo inaitwa sijui nikoje. Nafikiri tumepata nafasi ya kusikiliza hiyo ngoma. Mara baada ya ngoma hiyo kutoka ndo tumeanza kusikia kwamba Whozu na Wema tayari wamezima data. Lakini nakumbuka Tunda anasema kwamba pia yeye na Whozu hawakuwa na mahusiano hiyo kipindi mpaka wakazaa mtoto, ila walikuwa wanafanya project, so project ikawa project na baadaye ikapelekea wao kupata mtoto, kwa maana ya ilikuwa tu project, yani ni kama Tunda alilipwa ili aonekane na mahusiano na Whozu ili Whozu aweze kutrend na Fred Vunjabei, kwa sababu nakumbuka pia Fred alimfungulia duka Tunda Cappuccino ikiwa kama zawadi kwa niaba ya Whozu, kama amempa zawadi hivi Tunda. Lakini sasa hivi pia hii na Wema Sepetu huenda ikawa mchezo ni ule ule. Hebu tusubiri tujipe time kidogo, tutafahamu undani zaidi, kwa sababu ninachokisubiri mimi sasa hivi ni confirmation ya taarifa hizi. Baada ya hapa nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia kodi za Hot Chamber. Endelea kuitizama Mimi na sign out midday hapa, nafikiri baada ya dakika 3 4 5 hapa nitakuwa nimerudi pia. Endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time.